Nataka nikwambie kanisa, tunaposema kwamba tunataka kujenga mahali palipobomoka, hatuanzi na watu wengi, tunaanza na mmoja. Kila mtu mahali pake. Huwezi kuassess kanisa limebomoka kiasi gani kabla hujajiassess wewe mwenyewe umebomoka kiasi gani. Ulikuwa unaomba kama unavyoomba sasa? Ulikuwa mwaminifu kwa Mungu kama ulivyo mwaminifu kwa Mungu sasa? Ulikuwa unamtafuta Mungu kama ulivyo sasa hivi? Ulikuwa unasali kama unavyosali sasa hivi? Ulikuwa unafanya huduma kama unavyofanya sasa hivi? Hakuna mahali pamebomoka. Unavyofanya ndivyo ulivyoanza. Haleluya. Unavyoomba mikesha yako ndivyo ulivyoanza. Uaminifu wako kwenye fedha ndivyo ulivyoanza. Tabia yako ulianza na tamaa, bado unaendelea vizuri kama ulivyoanza. Hofu ya Mungu inakutawala kama ulivyokuwa umeanza. Tunaposema tunaongelea kanisa kujengwa, lazima kila mmoja unaweza kuassess maishani mwake nini kimeharibika, yuko salama au bado vitu vinaendelea kuharibika. Uharibifu ni mkubwa kiasi gani? Ndipo utakapojua kwamba naamua kujenga yaliyobomolewa. Mengine atahitaji imani. Kama ulipigwa kwenye utoaji pakabomoka, utahitaji kuongeza imani yako. Kama kwenye huduma palibomoka, utahitaji kuongeza imani. Jina la Yesu libarikiwe. Utahitaji kuongeza kujitoa kwako. Utahitaji kuongeza pengine mifungo. Utahitaji kuongeza pengine unyenyekevu. Utahitaji kujinyima wakati mwingine muda wako. Utahitaji kubadilisha pengine hata lifestyle utabadilisha. Niwaambia jambo hili kwenye mafundisho ya kuingia mwaka mpya. Nikasema kuna vitu Mungu anaviongea lakini watu hawatakutana navyo asipobadilisha lifestyle. Niwaambia kuna vitu Mungu anaongea na kuna vitu Mungu alikuwa anaongea tukiwa tunaomba mwezi wa 12. Nikamwambia vitu Mungu anaongea sasa hivi ni halisi sana, lakini kuna watu hawatavipata mpaka wakubali gharama yake. Lifestyle, kuna vitu ibadilike. Kuna namna ya kuomba utaibadilisha tu ili uendane na haya Mungu anayoongea, ukutane na haya mambo Mungu anaongea. Nikasema kuna namna kutoa muda wako kwa Mungu utaibadilisha ili kutane na Mungu haya mambo anayoongea. Nikasema kuna namna yako ya utoaji utaibadilisha ili kutane na haya mambo Mungu anaongea. Kuna namna ya tabia yako utaibadilisha, ile daily walk, ile mwenendo wako wa kila siku. Kuna mambo utabadilisha ili kutane na haya mambo Mungu anaongea.